Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu yetu ameuliza kwamba alikuwa anafanya, amejitolea mfano, alikuwa anafanya dhambi, lakini baada ya muda fulani akaona hii ni dhambi sio nzuri, akaamua kuacha. Lakini wakati anaacha hakumuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anauliza, je, naweza nikaendelea tu hivyo na dhambi ikafutika au itaendelea kubaki? Dhambi zimegawanyika katika makundi makubwa mawili. Kuna dhambi kisheria zinaitwa dhambi ndogo ndogo na dhambi kubwa kubwa. Kama ulioifanya ikiwa katika kundi la dhambi ndogo, dhambi ndogo huwa mara nyingine inafutika kwa mtu kufanya matendo yaliyokuwa mazuri. Lakini kama dhambi uliyoifanya ni dhambi kubwa, basi itakulazimu lazima uombe msamaha, kwa sababu dhambi kubwa haifutiki ila kwa kuomba msamaha. Kwa sababu hicho ulichokifanya ni wajibu wako. Sasa kama hujui kama ni ndogo au kubwa, inabidi mtu uende ukawaulize wajuzi, kwa maana ya wanawachuoni, ili wakwambie aina ya dhambi uliyoifanya, ili uone je, lazima uombe msamaha au usiombe msamaha. Lakini kwa kujitoa shaka ni vizuri, kwa kuwa umefanya dhambi, mwambie Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nilifanya hiki, au hata kama sio kwa kuitaja jina, bali mwambie Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa nafanya dhambi, nilikuwa nakuasi na kuomba Mwenyezi Mungu unisamehe madhambi yangu yote niliyoyafanya. Hiyo itakuwa ni njia nzuri zaidi. Wallahu a'lam.
Na utajuaje kama nimesamehewa sasa?
Kusamehe ni kazi yake Mwenyezi Mungu. Wewe jukumu lako ni kuomba msamaha. Sasa nasamehewa au sisamehewi ni jukumu lake Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anatuambia yeye ni msamehevu. Ametoa ahadi kwamba anasamehe madhambi. Kwa hiyo wewe unaomba alafu unakuwa na wasiwasi, unaomba unakuwa na wasiwasi, hiyo itakuwa jukumu lako wewe. Na Mwenyezi Mungu anasema mimi nipo katika dhana ya mja wangu vile anavyonidhania. Kwa hiyo ukidhani hili nimefanya lakini Mungu hajanisamehe, ndivyo hivyo Mungu atakuwa akusamehe. Lakini tu kuwa makini, sio unafanya unarudia alafu Mungu anisamehe au nisamehe. Iwe sasa unamtafuta ubaya Mwenyezi Mungu. Shehe wangu hapa ana mtindo, ana mfano wake, anasema upo kwenye basi mmesimama na mwenzako alafu umemkanyaga. Unavyomkanyaga anavyoshtuka, bwana mbona nikanyaga bwana, samahani bwana. Bila shaka yule mtu atakuangalia atasema bwana hamna shida, ndio kwenye usafiri. Anapomaliza samahani hujakaa vizuri, umemkanyaga tena, alafu unamwangalia usoni. Eh bwana mbona nikanyaga, samahani bwana. Anakuangalia, alafu unamaliza mara ya tatu unamkanyaga tena, alafu unaangalia samahani bwana. Maana atajua kwamba wewe unanitaka mimi la nini? Kwa sababu anasema unanitaka la rohoni, sasa si la moyoni. Kwa hiyo na wewe kama unamfanyia hivyo Mwenyezi Mungu, unamtafuta Mwenyezi Mungu la moyoni, la rohoni, mtafute. Sasa utamjua Mwenyezi Mungu. Wow.
Kuna jingine?
Sina jua la kuongezea.
Siku moja, kwa mfano, kuna bwana mmoja aliuliza akasema, hivi huyu Mungu wenu nyinyi Waislamu mbona anashindwa kumuelewa? Shida nini? Huku Mungu anasema samehe, huku Mungu anasema lipiza kisasi, eh? Sasa tuchukue wapi? Tusamehe au tulipize kisasi? Tunajua kwenye msamaha hapo, eh? Je, maswali mengine huwa yanajibiwa kiakili, si lazima paka uwe na elimu kubwa. Wakati mwingine ukiliona kiakili ili unaliweka hivi, basi shughuli inaenda. Mimi nikamuuliza, hebu tukubaliane tuone kwamba huyu Mungu anaeleweka au haeleweki. Si tumekaa hapa pamoja, mmeona tumekaa, eh? Kuna mmoja amechelewa anakuja, atakaje akae nafasi ya mbele hapo. Anapita akamkanyaga pale huyo bwana. Bwana akarusha mkono, alikuwa unanikanyaga bwana, samahani bwana, naomba nisamehe. Utafanyaje wewe uliokanyagwa? Utasamehe, eh? Amekuja mwingine akamkanyaga, akarusha mkono, bwana umenikanyaga. Ah, umekuwa kama mama bwana, umeguswa kidogo. Utafanyaje wewe uliokanyagwa? Na unasema nimekusamehe, utakuwa hanithi. Tuko pamoja, eh? Unatakiwa ufanyeje? Pale umkanyage na wewe. Si inaeleweka vizuri, eh? Kwa hiyo ndio Mungu alivyo, anakuangalia tu. Je, baada ya kulikosa kosa ni hatua gani umechukua? Naeleweka vizuri, eh? Kwa hiyo mtu akikukanyaga akikuomba samahani, msamehe. Mtu akikukanyaga ambaye na bwana nenda kakune nazi huko bwana, umeguswa tuna, basi chukua hatua. Si naeleweka vizuri, eh? Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.